Jua better tuseme tu kweli. Congratulations kwa Waislamu, wanafanya poa kuliko sisi, wanafanya poa, wako na advantage mingi kuliko sisi. Hiyo ni ukweli. Christians, kusema tu kweli, sisi tumefanya dhambi mingi sana kuliko hawa watu wa Waislamu. Ni watu wazuri sana. Hata ukiangalia side ya poverty, umaskini, sisi Christian tuko mbele, tuko mbele kuliko hao watu.
Ndo tumebeba umaskini, tumebeba.
Kama nataka kupea tu Wakenya tu example moja tu, kama unataka kujua hii kitu ni ukweli na kitu najua, Christian tuko cheap hati kwa mapenzi na tena tuko na roho mbaya. Christian ndiye mtu unaweza kaa naye kwa plot, kusema tu kweli, huyu jamaa anakula anamwaga chakula kwa dustbin na wewe ni jirani yake na unaona na kupei. Hiyo ni Christian namba ngapi? Namba moja.
Atafukuza mtoto
Hata kuacha hiyo, dem Christian kuingia box pia ni rahisi. Huwezi kaa na yeye kutoka Nairobi hadi Mombasa bila kujua jina yake. Hata kabla jamaa kabla ufika hata Mlolongo
Malaya bwana, hujawahi pata demu.
asaingia box sana kuomba 500.
asa ingia box. Tukiachana hiyo ilikuwa naonja tu. Asante sana kwa Waislamu. Omos, we proceed na kufanya vile unafanya. Very soon mimi pia nitakuja huko. Nikiingia kwa hiyo mambo ya Kalonzo. Kalonzo yeye alibebana Oparanya, akabebana na sijui nani baba. Alibebana na Eugene. Wakaenda kuona pastor. Sijakataa. Kuna vitu zingine si lazima tuweke siasa baba. Lakini Kalonzo lazima tumchape tu. Hata Biblia inasema ile masaa nilikuwa mgonjwa ulikuja kuniona. Hati Mungu sikukuja. Ulikuwa wapi? Ile Margaret Wanjiru alikuwa mgonjwa pale, aligongwa na gaidi, ndiye alikuwa Mungu. Tena naulizwa, masaa nilikuwa njaa, unipea chakula? No.
Hukunipa cha
Ule kile ni songa songa alikuwa anaombanga chakula ndiye alikuwa Mungu. Na ulikuwa na chakula na sasa Kalonzo alifanya poa kuenda kutembelea huyu mama. Sasa vitu walisema ndiye mimi sijui. Siwezi ingilia pale. Kuna vitu zingine za politics na zingine za social life. Nataka kumwambia tu Kalonzo hivi. Kalonzo, weka kama mwanaume bwana. Mwanaume akisema no ni no. Sijui hata ako wapi. Yani hii community, yani Wakamba. Wakamba ni yani watu nimepata yani wananga pressure. Yani wanatulia tu. Na akifika 27 utasikia wanasema kanesa kanesa this time round ni Kalonzo ba Kalonzo ba Kalonzo ba Kalonzo ba ya nini bwana?
Karozo ba.
Mwambie ni Kalonzo aweze kupiga kampeni. Si kazi kwa ya kwenda kuona pastor, no. Anza mapema bwana. Wacha uoga. Baba amekuachia nafasi. Na if not, achia vijana waingie hapo katikati. Hatutaki ujinga. Okoa Kenya bwana. Tutakusukuma hata kama unalala, tutakusukuma. Tutakusukuma. Fanya mambo. Wacha mambo ya uoga unasema oh nini? Unajua tu kura ya Ukambani ni yako. Saa hii hata ungekuwa umeshakuja Nairobi, unaenda Western, unaenda Kakamega, unaenda Nyanza, we tembea. Uko na pesa ya kutosha. Alafu kuna wengine wanasemanga oh, Oparanya ni weak. What is the meaning of weak? What is the meaning of hiyo kisungu? Hiyo kisungu chipi inaitwa weak. Hadi mtu anasema Oparanya ni weak. Oparanya ni weak.
Kitandani ama wapi?
Ati Nyang, wewe unajua maana ya Nyang ni nini? Nyang peke yake, Nyang. Nyang ni crocodile, kile kitu iko na nguvu. Hadi unasema Oparanya ni weak, weak ya nini? Bwana, politics si nguvu. Siku hizi ni hivi, akili. Tumia akili, faulu mbele. Hadi watu wanataka kutumia kifua. Kifua iliisha. Kama unataka mtu alikuwa weak ni Moi, former president. Hadi unasema ati ODM. ODM ijavuma kuliko chama ya KANU. From 1960 mpaka 2002, hiyo ni how many years? Wale unajua hesabu. How many years? Ikivuma 33 years. Na ODM iko na 16. Bado iko mbele ya ODM na how many years? 14. Na after Kenyatta kukufa 1978, Moi akaingia.
Akina Matiba walikuwa wanajua huyu jamaa hajasoma, tutamng'oa. Juu walikuwa wanajua wako weak. No. Moi akajua hao wamesoma kuliko sisi, kuliko mimi. Kitu nitafanya ni kanyonga mtu moja moja. Ukileta kucha yako na nyonga. Ali rule for how many years? 24 years. Oparanya anaweza rule hata for more than 24 years. Ati unasema oh, bwana, so long as mtu ameenda shule, huyo mtu anaweza rule.
Hatuwezi chagua bwana Kalonzo.
Hey, wacha Kalonzo, mimi ni kwa Oparanya. Kalonzo ni up to him.
Sawa, hapo hapo sawa. Hapo sawa.
Hey. Hati unasema kifua, hati wewe ni ujasiri. Goliath alikuwa ujasiri lakini at long last aliuawa na David. Ukweli ama si kweli?
Sasa David ni Simba Arati.
Hey. Simba Arati akisikana na kolabo ya Oparanya, hiyo itafaulu.
Yeah. Simba Arati ni David.
Ya mwisho wa vijana wenzangu. Wale wamepewa platform na TikTok na Facebook na YouTube na wanafanya vibaya.
Mimi siko TikTok, niko YouTube.
Hey, hey, hey. Huyu kijana amekufa. Anaitwa BRIAN CHIRA. Mimi kama Gidi Songa Songa nimesema pole sana.
Kwa familia.
Hata sisi tuko kwa jani. Sisi wote ni wageni.
Sikufi. Mimi sikufi.
Kidogo kidogo tu baba.
Siko kwa njia.
Sisi wote ni wageni. Na, eh, na tuko kwa safari.
Tunaenda.
Stage yako ikifika unafanya nini? Unashuka, unasema asante Mungu. Lakini Mungu anaweza kupea talent na unacheza naye. Eh? Anaweza kupea talent na ucheze naye.
Na alisema
Naone huyu kijana vile anaenda anaweza kuharibu dunia. Aseme wacha ukufe kama wewe bado ni myangu. Sababu gani nasema hii kitu? Kifo ni uchungu. Mimi najua kifo ni uchungu. Juu imeshaingia kwa familia yetu huko nyumbani. Najua vile mtu ana feel akipoteza mtoto yake, akipoteza mama yake, akipoteza baba yake. Lakini kuna kifo zingine tunaweza kuprevent.
Vitu zingine sio za Mungu.
BRIAN CHIRA, huyu ndiye mtu kijana mdogo, hajafika hata 40. Hajafika hata 35. Kijana anaweza decide atoke tu kwa social media aseme yeye ni gay.
Alikuwa na future.
Aseme yeye anakulwa nyuma. Hey, hey.
Ah, na atoe nguo mbele ya hoteli.
Over, over my dead body.
Ah.
Yani unasema we ni mwanaume na we ni mwanamke at the same body.
Msharati.
Eh? The same body ni moja na we ni mwanaume na we ni nani ameshaona mwanaume akiattend? Nani ameshaona? Nani ameshaona mwanaume akishika mimba?
Nimeona.
Nani wewe tuambie, we mchawi basi.
Nani? Na anashika mimba na wapi?
We ni mchawi.
Na wapi?
Nimeona.
Huyo kijana kusema tu kweli, huyo kijana Mungu ndiye alikasirika naye.
Bibi yako akiwa na mimba unasikia kwa mwili.
Nyamaza, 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 sawa.
Si umeshika mimba.
Unasikia lakini huwezi beba. Nasema huyu kijana hata kama amekufa, ameacha legacy gani? Sisi kama wa vijana tunaweza kuproud tuendelee naye mbele.
Usharati.
Tuseme BRIAN CHIRA alikuwa hivi na hivi. Huyu kijana alikuwa anasema yeye ni gay, hati yeye anakulwa nyuma na yeye yani hata kama Mungu alikuandikia 70 years, anasema there's no need, wacha nikate mwaka zake akakufe kama kuna 30 juu huyu akiproceed mpaka afike 70 years na vile anatembeza hii nyuma yake, wangapi wanachukua hii tabia yake?
Anabusu vijana.
Tabia mbaya. Hata kama uko mchari, uko na tabia mbaya bwana. Hata mahali umelala Mungu amekuchukia, sikudanganyi. Hii ni hata Biblia ukisoma from Genesis to Revelation, huwezi pata mwanaume alikuwa anafanya hiyo kazi alikuwa anafanya. Kuna mimi nasemanga hapa Kenya kuna challenges tunaona hapa Kenya kulingana na tabia yetu.
Na wale walifanya walichomwa.
Masaa walileta wanaume waane, ndio akina BRIAN CHIRA walitoka, eh? Akasema yeye pesa, hata ukisoma River and the Source page 198 about nani, about
Akoth na Margaret Angora.
Vera na Beki. Beki akikufa aliandika will yake akamwambia Oru brother yake, ende usome, money cannot buy life. Ninataka kumwambia BRIAN CHIRA, unaweza enjoy hii dunia lakini pesa huwezi buy naye maisha.
Hayuko.
Ulipata pesa ukiuza matako yako, leo hii Mungu alikasirika na wewe.
Amalizia.
Nikimaliza, mtu amebaki tena ni moja, siogopi kusema, mtu amebaki ni Jaluo mwenzangu tena, yeye pia napea warning kutoka na Mungu.
Sijawahi ona Jaluo anaomba kwa social media, anamwambia mtu unitumie 100 nikunyongie.
Tap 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 tap.
Huyu ni we, anaitwa Wendy, hata anaitwa nani?
Wendy.
Wendy.
Tap tap na mia, tap tap na mia.
Sio Wendy, ni Cindy.
Ni Cindy.
Cindy yeye anasema tuma 100 nikunyongie. Mungu ndiye amekupea hiyo nguvu unanyonga naye. Leo hii nyonga, kesho nyonga. Nimekupea. Mimi si Mungu, lakini hiyo dhambi unafanya sisi kama Wajaluo hatutaki. Kama unataka kunyonga, kama unataka kunyonga, change community yako.
Unaharibu vijana.
Enda Europe, fanya hizo vitu. Na kama utaproceed na kunyonga, nasema tu kweli, ili masaa utanyonga hiyo hiyo nguvu unatumia, utakwama hapo.
Hiyo ukisema tap tap.
Cindy, utanyonga na hiyo masaa unapanua mdomo yako, unataka kufanya hizo vitu zako, unashika hizo matiti yako, utashika milele na milele
Na si laana.
na utaona Mungu. Ujinga kama hiyo, ati we ni mwanaume aina gani?
Unatuma 100.
Enda hata River Road ununue wanawake, enda hata Masimba hapa nunua wanawake, enda Mayumayu nunua wanawake.
50 bob. 100. 10 bob.
Mwanaume aina gani?
Unatuma 100 unyonge bwana.
Vile wanawake ni wengi, ati niko ati nakutumia yani ofuku yangu hii natoa simu ndio hii, ati nawekea Cindy, alafu nione kwa screen Cindy atoi mwili yake aninyongie, nipanue macho yangu, namwambia Cindy tena tena mpaka piga 1,000.
Ah. 100. Kinembe, usiogope kusema kinembe. Uangalie.
Hata hiyo pesa mauli nilipata, umelaniwa mpaka wajukuu wako wote. Asanteni.
Yeah.